E bana, tuje kwa Clatous Chota Chama, nyota wenu, performance kubwa, lakini watu wanadai kwamba atafuta mkataba mpya.
Sasa kwani Chama sana mkataba na Simba?
Wanasema miezi 6 unaisha,
Sawa, kwani sana mkataba na Simba?
anataka mpya.
Wewe una mashaka na Chama unavyomjua Chama? Chama kaanza kucheza leo vile. Ile ndio performance yake. Wapo wachezaji akicheza kiwango kile wanasema kwa anatafuta mkataba. Wapo.
Mfano
Nenda Yanga pale, angalia safu ya ushambuliaji kipindi hiki na Doumbia yale. Mfano kama Doumbia. Doumbia akicheza kama Chama unajua anatafuta mkataba. Pacome akicheza kama Chama unajua anatafuta mkataba. Unanielewa vizuri? Sio Chama, Chama ndo kiwango chake. Yaani ile ndo velocity ratio ya Chama ndio ile. Ukisikia velocity ratio ndio ile ya Chama.
Yani Chama vile ndivyo alivyo.
Yaani ndio mfumo wake miaka yote toka nyuma huko kitoka si ile Chama. Wangu pesili usiojua leo hii. Chama ndio alosababisha Mpenja kujulikana.
Chama.
Mpenja. Mambo anayofanya Mpenja anatangaza hapo anapata burudani. Leo hii Chama unaomuona ndio anakuja kusababisha Alwatan Ngoda pia watu tumpende kwa jinsi anavyomuelezea Chama. Chama anakutengenezea kitu mpaka mwenyewe unaenjoy, hata mtangazaji mpira anafurahi. Chama ndio kasababisha mpaka Mwalimu Kasasha marehemu tumpende sisi. Chama huyo. Uchezaji wake anasababisha mpaka waandishi na watangazaji tuwafurahie. Mpaka wachambuzi wanaonekana bora wakiwa wanamuelezea Chama. Kipindi hiki cha katikati wachambuzi wamedharaulika kwa sababu Chama alivyopotea kwenye kiwango chake. Leo hii redio zote wachambuzi wote wamerudi kwenye ubora wao kwa sababu ya kiwango cha nani? Cha Chama Mwamba Lusaka. Kwa hiyo Chama ni playmaker, sio uwanjani tu, mpaka kwenye tasnia nyingine za habari Chama anakusimamisha. Kama unabisha mfuatilie Mpenja, kaja kuwa star kupitia nani? Mwamba Lusaka kipindi anamtangaza Chama. Chama baba. Nachoko nani kama yangu Chama. Msikilize Arwatan Ngoda sasa hivi. Wewe Chama vua kidogo tukujue wewe Chama kweli Ngoda. Wasikilize wachambuzi sasa hivi jinsi wanavyomchambua Chama, unaona kabisa hawasomi. Ila kuna wachezaji kuwachambua unaonekana kama huyu si, umeona? Chama. Yeah.
Bana, kuna Anse Ura pia pale Simba, moto wake.
Yaani nikwambie kitu kimoja usiokijua. Yaani hii Simba umeona? Hii unaweza ukaibeba ukapeleka England na ikacheza ligi kuu na ikachukua ubingwa wa England.
Simba.
Hii hapa hii. Hii Simba hii. Nakupa wewe siri sasa.
Yaani ngoja ikachukua kwa
Siri nimekupa wewe Beka Media sijui. Siri nimekupa. Hii Simba unayoiona, wewe umeniuliza Chama nimemchambua. Ukaja kwa Ura sana shinda kumchambua, ndio nakwambia hii Simba unayoiona hii unaibeba unaipeleka Uingereza inaenda kucheza ligi kuu.
Yaani unataka kuniambia Uingereza ambayo Chelsea wapo, Manchester City wapo, Arsenal wapo.
Chama, sikiliza, Simba unaibeba. Hii Simba unaibeba unaipeleka England inashiriki ligi kuu na inaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Hii Simba Sports Club. Hii Simba unayoiona wewe hii.
Kocha akiwa Steven Barker.
Simba ya Lebase, Simba ya Aua. Kwa sababu Simba mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe katika mahesabu ya kidunia FIFA, takwimu za FIFA. Hapo tukasema FIFA statistical area data ukizichukua au total station area of FIFA au ukichukua zile statistical data za FIFA ukizifanya arrangement, ukizipangilia afu ukifanya uchambuzi analyze of statistical of data za Simba Sports Club duniani, Simba ndio timu namba moja iliyopiga pasi nyingi kuliko timu yoyote duniani. Simba duniani, Simba ndio timu iliyopiga pasi nyingi kuliko timu yoyote mpaka ligi misimu ya ligi inaisha hii. Simba ndio timu tuliopiga mashuti mengi kwenye magoli ambayo tumekosa magoli, kitaalamu wanaita shot on target. Tumepiga mengi kuliko timu yoyote duniani. Simba imepiga pasi 19,999 dunia nzima. Simba ndio inaongoza. Simba tumepiga shot on target 750,000 Simba dunia nzima. Tunaongoza na nusu Simba.
Laki saba
Hii timu ukifanya zile photographic, ukifanya science and mathematical football, Simba unaweza ukaichukua ukaipeleka Uingereza ikacheza ligi kuu na ikachukua ubingwa wa EPL.
na bana, shule hiyo.
Hiyo mnyama we baba. Mnyama elimu hapo sasa hapo. Magari ya njano si wetu wengi hamna waandishi nyinyi. Nyinyi mmepita njia za panya.
Mimi niko vizuri.
Ah, mmepita njia za panya. Mambo ya statistical of data football, wewe unaelewa?
Niko vizuri.
Mambo ya magma and rocks of football. Wewe unajua mambo ya heat capacity of football.
When it is expanded. Mtaalamu hapo Rwemba anapita pembeni ya mdogo wangu.
Population ina increase au ina decrease?
Mdogo wangu, hiyo population decrease and decrease. Hiyo elimu mdogo wangu. F of x. Yaani kuna muda unasema ni mwalimu anatafuta value f of x kule kwenye box kule mbele, anatafuta thamani ya goli hapo.
Anapata jawabu.
Anatumia mfumo wa nini ule? Tunatumia ule mfumo wa logarithm and set. Unaelewa? Football is a science and mathematical. Football. Mpira ni science na mahesabu. Kwa vitu ninavyozungumza hapa ndio vitu vya mpira. Ndio maana nimekuambia ukifanya total station area of football, Simba unaichukua unaenda kucheza EPL, unaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Yeah.
Watu wanasema nyie pia mnahusika kumfanya Mwamnyeto asitamani kucheza.
Sikiliza. Mimi nashangaa Watanzania. Pia namshangaa Mwamnyeto. Mchezaji mpira unatakiwa ujue kwamba shabiki ana roho yake, mchezaji ana roho yake. Shabiki ana kitu anakitafuta, mchezaji ana kitu anafanya nini? Anakitafuta. Shabiki kwenye timu anatafuta furaha tu, sio kitu chengine. Na ndio maana ananunua jezi, na ndio maana analipa nini kiingilio, kuja kutafuta furaha kwenye timu. Shabiki mawazo anayotoa yapokee, kayafanyie kazi. Huyu shabiki ndio anakusifia kila siku ukiwa unafanya vizuri. Ikitokea umefanya vibaya, shabiki anakukosoa. Imetokea shabiki akutukana, yachukue kama changamoto, kafanyie kazi eneo la nini la mazoezi, ufanye uje wazibe midomo. Lakini Yanga maisha yao ndio ameharibu wachezaji, kwamba mchezaji akisema na shabiki, mchezaji akaongoza vibaya na shabiki asuse, sio mpira. Mpira huko hivyo. Mimi sipandi boti moja wanaomuunga mkono Mwamnyeto kususa. Natoa kwa mifano. Sisi Simba tumeumbwa kwa ukweli, kuishi kwenye ukweli. Simba sisi wachezaji wetu wakicheza chini ya kiwango tunawasema na tunawaambia na wasusi. Mpanzu tulicheza dabi Simba na Yanga. Kila shabiki anatoka uwanjani anamsema Mpanzu na matusi, nenda Yanga, nenda Yanga, tumekuchoka. Mpanzu alisusa? Hakususa. Alijua kwamba hii ni timu. Nacheza timu, amekuja kutafuta furaha, timu yao inakosa furaha. Kama inakosa furaha, wana haki ya kuzungumza hivi. Niache mimi nikafanya mazoezi katika uwanja wa mazoezi, nije kuwajibu kwa vitendo. Leo hii hata anamwimba Mpanzu mzuri, kuna mtu anasema Mpanzu sasa hivi. Kwa hiyo Mwamnyeto kipindi anatukana na mashabiki, kipindi anasema na mashabiki, angechukua kama changamoto akafanyie kazi, apambane zaidi kuonyesha wana Yanga mimi nina moyo na nyinyi. Hapa angeona mashabiki wangeendelea kumtukana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hii imetengenezwa na viongozi au mfumo mzima wa Yanga jinsi ulivyo, kwamba wao hawana ile tabia ya kuambia ukweli au kuongea ukweli kwenye timu yao. Yanga mchezaji akiwa mzuri mbaya, ikiwa tukaletwa na engineer au na GSM, awe mbaya awe mzuri, kazi ni kusifia tu, tofauti na sisi. Yaani narudia, mchezaji akisajiliwa na GSM, umeona kina Doumbia, nakupa mfano. Doumbia, Ecua, wale watu walikuwa wabaya. Ndio kwa wanacheza vibaya, umeelewa vizuri. Kwa sababu aliletwa na GSM, hakuna shabiki, hakuna chawa wa Yanga waliosema wachezaji wabaya. Mwendo wa kusifia tu. Rudi kwa sisi Simba. Simba kina Kibu Denis wameletwa na Mo na viongozi wetu wa Simba. Wazee wetu wameletwa na viongozi wa Simba. Sisi kwa tunawakosoa kwamba Kibu Denis hafai kucheza Simba. Haua hafai kucheza Simba. Huyu kocha ameleta matatu hafai kufundisha Simba. Tunakosoa. Kaletwa na Mo, lakini tunafanya tunakosoa. Na akaondoka ameleta wachezaji wazuri. Umeona tofauti ulivyo? Wao wanakaza kusifia tu. Kitendo cha GSM akimleta mchezaji, hata anakosa magoli vipi? Umeona Dube wewe? Yule Dube hata afunge magoli vipi? Haruhusi kukosolewa. Dube haruhusi kukosolewa. Akiinuka shabiki wa Yanga akimkosoa Dube, kesho amemfuta kwenye influencer. Yeah.
Sawa bana, kesho kutwa Yanga watakuwa KMC dhidi ya Singida. Matumaini yao yenu yapo kwa Singida walau wapunguze ile gap ambayo lipo.
Sisi sio Singida tu. Kwa hizi mechi 7 zimebaki. Yanga kuna moja lazima ajikwae. Hatima ya Yanga kaishika Azam FC. Nakupa hii siri. Makombe ya Yanga yote mawili anaotetea msimu huu Azam ndo kayashika. Yanga wanatakiwa waongee na Azam wachague kombe moja. Kombe gani waongee na Azam vizuri. Na Azam hawezi kukubali mechi zote wafungwe na Yanga. Hapo nisikize kwa makini.
Nakupata.
Yaani hatima ya Yanga makombe mawili anayo nani? Azam.
Hiyo ni ligi na FA.
Ndio nimekwambia sasa hiyo. Hili Yanga ya bingwa anatakiwa kae na Azam mechi moja, mechi moja kwa wazungumze kwamba tukufunge mechi zote mbili ili mimi nichukue mabingwa wako yote mawili. La sivyo Yanga kuna kombe atalipoteza, hawa wakayapoteze yote. Sasa amfuate Azam wakazungumze, aache amwachie mechi ipi? Sasa je, wewe Yanga unaweza kushindana na Simba kuongea na Azam? Sisi mdao sasa tukae kinyonge.
Muongeaje?
Na sisi tunazungumza na Azam kwamba hizi mechi zote shinda. Tunashindana sasa kuongea na Azam. Wao waongee na sisi tunaongea naye. Anaoshinda ndio huyo huyo. Sisi tutamfuata Azam. Kazi ni hiyo. Sisi tutamwomba Azam amwachie mechi moja. Sisi tutazungumza na Azam.
Kwenye ligi au wapi FA?
Amwachie FA. Sisi tutaongea na Azam amwachie kwenye ligi asimwache. Akishamwachia FA tunakutana naye sisi, tutamalizana sisi wenyewe. Azam popote mlipo, Yanga atawafuata mmwachie mechi moja. Mechi ya kumwachia ni mechi ya FA ya Mwanza. Mechi ya ligi msimwachie. Mechi ya Mwanza mwachieni, tuachieni sisi tutakuja kumalizana naye wenyewe.